Tuko California Estadio de El Desierto.
El Desierto, El Desierto.
Coast Terrain. Kumekuwa na a new conversation ya nywele ngumu, siasa ya nywele ngumu Kamukunji.
Yes.
Wewe kama mwandani wa Cartel TV umeipokea namna gani hiyo ujumbe?
Unajua kwanza jamaa vile musema kwanza jamaa hii ni Cartel TV. Musema tell a friend to tell a friend to subscribe, like and comment.
Yes.
Sio vile umesema unaona hiyo mambo ya nywele ngumu na that is wacha tu niseme na Wasomali. Unajua kwanza isitoke out of context, unaona?
Yes.
Isionekane ni kama wale watu wa Cartel ni we are not xenophobic kama nini.
Yes.
But unajua when kuna sharing of resources, saa zingine pia wenyeji ufaa kupata the upper hand, unaona?
Yes. Yes.
But sasa mwenyewe ukiangalia na Kamukunji, ukiangalia tu Kamukunji in general, let us focus on our area Eastleigh.
Yes. Yes.
Unaona? Tukiguza kama Eastleigh South, the invasion of nasema wa Somali imefanya mpaka sasa wale wenyeji wenye Eastleigh South ilibidi wengi wao wakahama because the invasion yao imekuja.
Yes.
Hata kama watu wanasema kuna the financial aspect ile wanaleta, but unajua pia manyumba zinakuwa expensive, everything, unaona, life inakuwa unbearable, unaona. So sisi ile tunasema jamaa, si ati tunachukia mandugu zetu wa Somali, but at least jamaa, let us be sensitive on some issues. Hebu weka Cartel kwanza, hebu just give me a few sentiments on hiyo issue yako na pia the word on the ground ndio umesikia.
Ground vile tumetembea, by the way, kuna rebellion ama ni uprising. Tumekuwa Pumwani Ward, tumekuwa Eastleigh South, tumekuwa California, tuko California pia hapa sasa. Kuna hizo sentiments that I don't know hii conversation ilianza lini, lakini ni kama chini ya maji kumekuwa na hiyo watu, kumekuwa na the anti-Somali political wave ama leadership, na nikiulizia mambo mingi nasikia wengi wanauliza wanasema there are some things mandugu zetu wanafanya ile wafurahii. Wanasema kwanza wako na high handedness, the way they handle things.
Yes, na ubinafsi. Yes.
Wanasema saa ingine mara unasikia ukivamia mmoja wao, hata kama amekosa wanakuvamia wakiwa wengi, na wanasema wako na impunity na ni kama wana behave ni kama wao ni a special race. Hizo ni semi za ground, si semi zangu, because nimeuliza wako ground na nimeona sasa mandugu zetu hivi na hivi na hivi, wakaniuliza paka wakitaka kitu ni watu wazuri sana, lakini tena wakipata tena inakuwa wanakuwa tena nyinyi ni tofauti.
Kiburi inaingia.
Na wakanipatia mfano, wakaniambia hataki wewe umekuwa na mandugu zetu, wewe umekuwa ukiwapigania mara mingi, wamekusaidia vipi? Nikasema hiyo ni personal, sitaizungumzia, lakini yamkini ni kwamba okay, in terms of politics of Kamukunji that we are, hapo naye naweza differ na mandugu zangu kidogo because politically Wasomali have been good to us sana sana mimi, because naweza sema mandugu zangu, na tukiangazia na Cartel TV kama case study example, wale wameinvest kwa hii Cartel TV wengi wao ni Wasomali.
Kwa hiyo hiyo naye kama ukweli lazima isemwe, that is true.
Tukianza hata na kama hata mheshimiwa, okay, hata kama ni kidogo, lakini mandugu zetu nywele ngumu wao, mimi naweza sema politically wao kazi yao kubwa ni fitina, ubinafsi na masengenyo, na ni kama mna compete against each other. Case study, ndugu yangu Rain, kuna baadhi ya ndugu zetu sasa wamekalia viti, hataki tuwataje, lakini unapata wao hizo nafasi wako nazo, badala kuzitumia kuempower wengine ama kusongesha wengine wakuwe kwa ngazi ya juu, unapata wanaenda kutafuta wale watu wako inconsequential mtaani ndio wale walete juu. So hii conversation ya nywele ngumu politics nafikiri isipokuwa addressed because it's boiling, na unajua saa ingine si mzuri kudanganya watu that things are right, and I think mandugu zetu wa Somali maybe it's about time
They sit together kwa meeting yao, wajue the way wana behave.
because wengi wanasema hata si politically, wanasema their behavior, wanasema vile ama ndugu zetu wana behave against us ni kama sisi ni maadui zao. Yaani wewe ukichokoza mmoja wao,
Wanakuvamia wote.
they can even they mobilize themselves, wanakuvamia, something that haijafanyika hata kama wamekosa. So na wanasema kuna cases mingi, wanasema za zingine tusiweke kwa kamera, but wanasema mara mingi wamekuwa wakideal na hata ikiwa umestaki mmoja wao, ukienda kama Mwila Bitela ni Msomali mwenzao, hakuna mahali hiyo kesi inaenda.
So nafikiri hizi ni baadhi ya zile vitu zimechangia hii rebellion.
Yes.
Because politically na pia still politically mimi nikiangalia, apart from ndugu zetu wa hataki pia kuwabagua, tuseme pia Murima.
Yes. Yes.
I think also Kamukunji is not ready for another Murima type of politics. As much as wataweza kuwa tuna advocate for nywele ngumu, but again Murima brand of politics pia hawataki.
Yes. Yes.
So unajua hapo ndo kidogo ndugu zetu wa Somali wanaweza pata leeway. Labda uongezee hiyo jambo.
Unajua kwanza mimi today I've never sija take this opportunity to thank government spokesperson, si vile tunamjua, kijana wa Airbase tunamwita Air Force One, naitwa Hussein Mohamed.
Yes.
My brother, I take this opportunity to thank you for the equipment that you are among the first people wale we approached. It was si yeye alikuongelesha jokingly. But mimi tena nikashangaa after sijui one week msichana ananipigia simu ananiambia, "Manze mzee, umecheza vile ulicheza." So for that one I appreciate na Mungu akubariki sana. Jamaa, mimi nasema sisi kama si, we as a community, because I believe sasa Somalians are our brothers, unaona?
Yes.
Let us all, both Somalians na Kenyans, let us all check our behaviors, jamaa. Unaona? Let us live in a society that no one is superior than the other. Unaona, isiwe sasa ati wewe juu pengine uncle yako kuna sijui plot sijui ngapi, sasa unaona kama hawa watu wengine ni chokora ama nini na nini.
Yes.
Mimi nasema jamaa, let us live as brothers and sisters regardless of the race, the tribe ama dini, unasikia? So mimi naomba tu jamaa, my Somali brothers, this is not about you. This is about how Kamukunji the way inafaa tuishi, because we need to live with respect and we need to respect each other regardless of the race, the community ama religion ama gender.
Ah, mbona umesahau kumention hawa Somali ni wakora? Tukianza na Musini mkora.
Kijana mdogo, eh?
Kijana mkora. Unajua hawa ndugu zetu wa Somalia, sijui kama ni, unajua saa ingine sijui kama they are smart ama they are selfish ama ni wakora. But there are some things they do hata mimi husema naweza wa emulate because in terms of business the Somali community wamekuja vizuri. Unajua saa ingine pia mgala muwe, lakini haki yake Mungu.
Yes. Lakini haki yake mpe. Yes.
In terms of mobilizing funds na kujijenga, Wasomali wamejijenga.
Ni kweli.
It is something that sisi wenyewe nywele ngumu tumeshindwa kufanya.
Tumeshindwa. Yes.
Because tusikuwe tunakuja kwa siasa, tunakuja kwa siasa ya nywele ngumu. Sasa hivi tunaweza tujiuliza sasa hiyo Rain. Since Cartel TV ianze, kuna nywele ngumu ameinvest kwa hii channel?
Hata moja.
Huh?
But maybe I like to maybe to like na comment.
Unajua si ati tunaomba masaa ati tunataka kuwapiga, lakini there are small things in life.
Yes.
Hii channel, naweza nikwambie wale wa Somalia wamesupport hii channel. Hata ndugu yetu Musin ameisupport.
Yes, Cartel, yes. Yes.
Kuna Abdikarim wa Eastleigh South amesupport.
Yes. Yes.
Kuna Mohamed Abdi ametusupport.
Mohamed Abdi. Yes, thank you, my brother.
Hussein Mohamed ameisupport.
Yes. Yes.
Hata Yusuf ameisupport.
Yes.
Hata Yusuf Hassan ameisupport.
Mugabe, Mugabe.
Mugabe, even though it's going home, lakini ameisupport.
Thank you, Mwesh.
So unajua ukiangalia top 5 wale wamesupport Cartel TV Network. Na this one is a community driven thing na ni nywele ngumu.
Yes. Yes.
Sasa kitu ya nywele ngumu wa Somalia wamesupport.
Yes.
Tukikuja kwa siasa ati oh nywele ngumu.
Yeah.
Hawa nywele ngumu wamekuwa wanafuata Cartel TV religiously. Si ati to prosper, wanangoja ianguke ama itafutiwe kitu. Hizo ni tabia zetu za nywele ngumu. Na ndio tunasema hii siasa inakuja 2027. Mimi mtu akiniona na Msomali namkampenia ama nampigia debe, tusiulizane kitu.
Kweli.
Mimi nitakuuliza wewe kama nywele ngumu mwenzangu, wewe tumesaidiana vipi?
Yeah, tunasaidianaje? Yes.
Ama umenisaidia vipi? Wewe umekuwa kubozi. Saa ingine it is not necessarily about pesa ama finances. Saa ingine tu ni connection.
Yes.
Wewe Takire, Cartel TV nimepata function nyingine kubwa ya Safaricom, kujeni mpigie shughuli.
Mzee kuja upige.
Mzee wa kazi, naona equipments mko nazo lakini bado mna lack hii na hii na hii. Nimeongea na watu fulani, endeni mwapigie shughuli, baada ya hiyo shughuli wataweza pata malens na nini na nini. It is about hata even networking and mobilizing, because hii mimi kitu tu sasa ngoja labda afanye sahi ni atu the State House tarehe 1 tukule na rais mpunga.
Very important. Yes. Yeah, iko sawa kose, lakini wacha nikwambie, unaona we kama super CEO na mimi kama director, we might have it's sasa lazima sasa work support nani support nani, wewe unajua at times political sio daga parallel. So mimi kwanza there's kuna wewe unajua yule ndugu yetu wa England ule alisema tunaleta jezi za Arsenal origi. So Martin Karao, wherever you are, tunakuthank sana because huyu jamaa always supports us. Unajua saa zingine jamaa, at times we need advice, at times we need encouragement. Unaona? So my brother Martin Karao, wherever you are, Tunakushukuru sana na Mungu akubariki. And then tuko na pia Msomali moja shupavu amekuwa akinipiga akinipatia patia madatare hapa na pale. Mimi I'll take this opportunity to thank Mohamed Abdi. Si nimekuwa nikisikia jina yake, but sikuwa nikirely sana for a few months, for the past few months nimekuwa nikirely Mohamed Abdi, ameona he's a gentleman na mimi namshukuru for whatever amekuwa akifanya, anajua nini amefanya. Sasa sitasema on air. So my brother, mimi vile nilisema bado I'm still behind you. Sawa, but jamaa vile mmesikia vile CEO amesema, sisi kama nywele ngumu, we are our own enemies, because when Cartel, nakumbuka vizuri, when we started this thing, the first approach we approached our brother, kwa ndugu yetu mmoja tulimapproach, sitasema jina, but it was so disappointing for the gesture that huyo ndugu yetu alifanya. It is so yani mpaka si wenyewe hatukuamini. Unajua sisi wote ni wajanja. Cartel, uweze nituma pale, uweze nituma tao, unaambia mzee kaniletee simu na kuletea kitu fake.
Yes.
Unaona, for that one, that was as an insult, but tuliacha ikaenda hiyo, tuliacha hiyo kwa bygones be bygones. But jamaa, let us respect each other, jamaa, and let us be our brother's keeper. So this is Cartel TV. Wherever you are, like, subscribe and comment. Leo unamalizia CEO.
Mimi nasikia sentiments za director wa Cartel TV, my brother Henry Doangira ama Orain, Mikora ya ground. Tunasema sisi kama Cartel TV at times tuko tasked ku balance the political temperature ya Kamukunji, because at times unapata hata our adversaries. Sisi pia tuko na political choice we will make at the appropriate time. Sasa tuko kazi. Tunaweza kufanyia kazi lakini we are not campaigning for you. Maybe ni kazi umetupatia. Saa ingine tulikuwa tukufanyia kazi na tunakukampenia. Saa ingine unaweza kuwa umetupatia kazi na hata na tuko different political formations. Hiyo pia ita come into play because at the end of the day we need good governance and we must put the right leaders in place. But in terms of nywele ngumu, wale wamechaguliwa hapa Kamukunji, siwezi sema ati we are proud of you. You have been a big letdown, a big disappointment. Unajua saa ingine vitu tunadanganya watu because at the end of the day, I think kila mtu ana pesa ya lunch. Na because our brothers, hiyo ndio kazi kubwa sana wanakuanga nayo. Wanaangalia kama watu wana lunch. Si, mahali tumefika sasa hivi, weka connections because hii Cartel TV in itself, it can employ people. Na in the coming days tunataka kuingia drive ya Kamukunji Drive because tumeona pia watu wengi wako katika Cartel TV na waja subscribe. Ndio wanaonanga video. Hata leo nimepata watu kama 10. Anaambia mimi naonanga video, nikiangalia haja subscribe. So next month kuanzia next week tutaenda drive 45 days drive ya Cartel TV ili watu wa Kamukunji wale wanahisi wako kwa Cartel TV wafinye tu button wakuwa wamesubscribe because wanafeel wako wamesubscribe lakini hawaja subscribe. So kutakuwa na hiyo sensitization, then we move forward. Otherwise, politically tumesema watu waheshimu boundaries, mandugu zetu wa Somali. Ground vile naongea saa hii, there are some issues, watu wako na issues na nyinyi na your behavior, na it is not upon us kuambia vile mnafaa mubehave. You know what is right and what is not right. Na mkirekebisha watu watakaa kama mandugu. Ikiendelea hivyo siasa, watu watachukua vile watachukua ile mkondo wao, but we are all Kenyans and we must also embrace diversity. Sina mengi ya kusema kwa siku ya leo. Like, watch and subscribe to our channel. Thank you.
DJ Sharp.